Mpaka sasa toka jana tumeshafanya vikao zaidi ya 6, na vikao vyote tulivyovifanya ni kulinda maslahi ya mkulima. Nataka niwathibitishie, tuko hapa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ninyi ndio mliompa dhamana na anawategemea sana. Hatuwezi kumwangusha hata kidogo. Ndio maana kiongozi yeyote aliyesimama hapa amesimama kuhakikisha kwamba anayalinda maslahi ya mkulima. Mpiga kura wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nimesisitiza juu ya swala la elimu. Tunapoizungumzia elimu, elimu haina mwisho, wahenga walisema. Na nataka nitoe rai kwa wadau wote mlioko hapa kuhusu swala la elimu. Nakubaliana na ninyi kwa asilimia 100, hata nyinyi mmekubali mliotoa elimu kwamba inawezekana hata asilimia 80 ya elimu bado haijamfikia mkulima. Sasa ni jukumu letu sisi sote wadau tulioko hapa kwenye mkutano, tumekubaliana tusiwasubiri wenzetu wa halmashauri watoke wakatoe elimu peke yao. Kila mdau ambaye yupo kwenye mkutano huu, tunapotoka unatakiwa uwe mwalimu wa mkulima mwingine uliyemwacha kule nyumbani. Nina imani kila mmoja akawaelimisha wakulima 10 kwenye kijiji chake, elimu hii itakuwa imeenda sana. Zoezi letu tutalirahisisha na matokeo tutayaona mwisho wa msimu huu kupitia mapato, kupitia kilo tulizoziuza, kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Itisheni mikutano ya wakulima, namna mbunge alivyoelezea, waeleze faida ya huu mfumo kwenye maisha yao. Nina imani kubwa sana hata wenzangu hawa watakaposhuka kule chini watakuta kila kitu kiko sawa. Najua mnafanya kazi kubwa sana kule chini, ongezeni jitihada kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa kwa asilimia 100.